Wanandoa hao ambao ni Longino Benedicto Kishunju na Brandina Benedicto, wakazi wa kijiji cha Kabulala, kata Kishanda Nshamba, wilayani Muleba, mkoani Kagera, wamefariki siku moja kwa tofauti ya masaa machache tu. Kwenye laini ya simu ninaye Osdas Joseph, mwanafamilia ambaye anatueleza kinagaubaga kuhusiana na kifo cha wanandoa hao. Bwana Osdas, kwanza tuambie vifo hivi vimetokea katika mazingira yapi hasa?
Kwanza mama aliugua kama miaka 3 hivi au 4.
Ndio.
Baba akawa anamuuguza na watoto wake wanakuja wanachangia changia huduma huduma, lakini walikuwa wanaishi wawili ndani. Basi wakaishi tu hivyo hivyo, mama baba anamuuguza mama anamuuguza anamhudumia, alikuwa atoki ndani yule mama. Basi baada ya muda kidogo na yule mzee akawa ameugua naye kidogo, akapata mshtuko, hata na yeye akakaa ndani. Watoto wakaja wakamwangalia, wakampapa huduma huduma kidogo, akadhani kama vile amepona. Basi wakaendelea kuishi. Baadaye akapata mshtuko tena juu ghafla, wakakaa ndani, kwa vile alikuwa anaishi wawili, kila siku alikuwa anaamka na anawasha taa na zima taa. Basi tukakuta wakaja wakafungua ndani, wakakuta bado walikuwa waongei wote, lakini kwa vile kawaida ya yule mama na yeye walikuta haongei.
Mliamka asubuhi mkakuta wote hawawezi kuongea?
Watoto wake wakaja tukawahudumia, baba akapata nafuu kidogo na mama akapata nafuu kidogo, akaanza kuongea. Ghafla hali ya baba ikawa mbaya zaidi, wakampeleka hospitalini akamhudumiwa, akawekewa kama diripu mbili za damu, akawa kama vile amepona. Baada ya siku kama 3 hivi 4, hali ikabadilika. Basi baada ya kwenye saa 9 hivi baba akafariki pale hospitalini Rudi. Basi watoto wakaja kumwangalia mama, na mama hali yake ilikuwa mbaya kama siku 3 hivi, na yeye alikuwa haongei. Basi sijui alikuwa anasikia, na alikuwa anasikia kwa vile alikuwa haongei. Sijui na yeye alipata mshtuko, na yeye kwenye saa 3 hivi akafa.
Hawa wanandoa walikuwa ni watu wa aina gani kwenye jamii? Kwa sababu tunaambiwa walikuwa ni watu ambao walikuwa wakipendana sana na walikuwa waachani kila walipokuwa wanaenda. Ila ukweli wote
Walikuwa wanapendana kweli. Yaani sisi kijijini hatujawahi kumuona mtu ambaye anapendana hivi. Ukiwa unatembea ukimkuta mwanamke sehemu fulani ujue na mwanamume yupo. Ukimkuta yule sehemu fulani lazima na yeye atakuwepo.
Pengine watu wanazungumziaje kifo cha wanandoa hao baada ya kutokea?
Wanandoa sisi hatujawahi watu wengi wanaosema hawajawahi kushuhudia kama kitu kama hicho. Yaani hatujawahi kusikia. Ndio mara ya kwanza tunaona tukio kama hili. Yaani kuzika watu wawili wanaopendana kwa wakati mmoja na kwa siku moja. Walizikwa jana.
Habari njema, habari njema ni wale mabingwa na wataalamu wa kufundisha mtoto wako na kumpa ujuzi utakaomfanya awe ni mwenye kujitambua. Je, unatafuta kituo bora au shule bora itakayomfaa mwanao? Bas, jibu ni moja tu. Hawa ni Sunflower Kindergarten. Ni shule mpya na kituo bora kilichopo katika manispaa ya Bukoba, maeneo ya Mafumbo mkabala na kanisa la Sabato, kama unaelekea Lumuli Sekondari. Kituo hiki kitamfanya mwanao kujua kusoma, kuongea na kuandika kwa ufasaha lugha ya Kiingereza na kwa haraka zaidi. Mazingira yake ni mazuri, tulivu na rafiki. Kuna walimu wazuri waliobobea katika ufundishaji na walezi wazuri watakaomlea mwanao katika maadili mema. Tunapokea mtoto mwenye umri kuanzia mwaka mmoja na kuendelea. Fomu zinapatikana kituoni kwetu Sunflower au Eliet Stationery Kashai. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba 0757505778 au 0689373400. Nyote mnakaribishwa.